Kamarade Ally Choki,
Yes.
habari za siku bwana.
Salama.
Mashabiki wana hamu sasa ya kujua nini kesho Kamarade Ally Choki anakwenda kutuonyesha baada ya kutuacha kwa takribani muda mrefu kidogo. Unaweza ukawaeleza kitu kidogo?
Ya, nataka niwaambie kwamba Extra Bongo baba lao inakuja kwa design nyingine, inakuja na vipaji vipya, na kutokana na jinsi ambavyo wanamuziki nilivyowachukua wa sehemu tofauti tofauti, wataona sura mpya, lakini kila kitu lazima kianze taratibu. Kwa hiyo
Tumezoea hata awamu ile iliyopita ambayo uliwatoa kina Suzuki, Rama Pentagoni. Awamu hii unatuahidi nini?
wapo vijana wengine ambao watakuwepo na inahitajika watu wawazoee.
Watakaohudhuria show ya pale pale Andrew Lonji watapata vibao vipya peke yake au vitachanganywa na vile vya zamani?
Kibao kipya kipo kimoja tumekipitia kwa sababu muda ulikuwa ni mchache, tulikuwa kambini takriban wiki mbili.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kibao kipya tumekifanyia kimoja tu, tutaonyesha kesho, kinaitwa Penalty ya Mwisho,
Ndio. Ndio, ambacho ni utunzi wako.
ambacho ni mtunzi wangu. Baadaye itafuata kibao cha Robert Ega Katapila,
Ndio.
kibao chake kinaitwa Jicho la Tatu.
Ndio.
Kwa hiyo na wengine nao wataendelea kutunga na tutatunga kulingana na jinsi ya mazoezi yanavyoendelea na kazi yetu itavyoendelea, kwa sababu vile vile ukiangalia ina sura mpya tupu katika upande wa upigaji.
Ndio. Ndio.
Unaona? Kwa hiyo wanasema kila kitu kinaanza taratibu. Kasoro zinaweza zikajitokeza, lakini ni kasoro ambazo watu wengi unajua kufanyia kopi nyimbo ya mtu lazima itakuwa kidogo, utakuwa utaikosea kosea, lakini sio vile sana kwa kulingana na jinsi ambavyo mazoezi tuliyoyafanya.
Ndio. Lakini umekuwa nje ya bendi yako kwa muda mrefu na umerejea sasa, umejifunza nini ili tusikose tena Extra Bongo?
Ndivyo vijifunza. Unajua ile kuiweka kwenye kabati bendi yangu kwa muda mrefu, ilikuwa na tathmini jinsi gani ya kuweza kuirudisha tena. Je, nitairudisha katika mfumo gani? Mifumo wa nyuma watu wengi walikuwa wanachukulia kama vile ana bendi, unamlipia mtu mwisho wa mwezi labda kodi ya nyumba, unamnunua, unaona, una labda unamlipia nyumba, unamlipia nini, labda mtu mwingine anataka usafiri, anataka hiki.
Ndio.
Sasa hivi kidogo imekuwa tofauti. Kumekuwa na wanamuziki ambao unaweza ukawapata na wanamuziki ukaishi nao kivizuri tu kulingana na mfumo wa kazi zako zitakavyoenda. Kama kazi zako 3, 4, 5, basi watalipwa kulingana na kazi zako. Unaona tu mambo ya mwisho wa mwezi, ile mwisho wa mishahara na nini ile ilishaondokaga.
Ndio.
Kwa hiyo ni hivyo. Kwa hiyo ni rahisi sana kwa kipindi hiki kuliko ni kipindi cha nyuma ambacho walikuwa wanahangaika watu kuwalipia mishahara, kuwalipa nini, yani vinginevyo gharama inakuwa kubwa, ambacho kipato chake kinakuwa ni kidogo. Lakini sasa hivi at least kipato unaweza ukakipata ukakilindia lindia, ikafika Jumatatu mtu akamwambia bana, pesa yako ya wiki hii hapa, ikatosheleza. Na hamna maugomvi, hamna kukosana, hamna kusema kwamba hivi nini, hakuna mambo ya mikataba nini.
Ndio.
Unaona.
Ally Choki, kwa upande wa sura za zamani sasa kwenye line up yako ukimuondoa Robert Yega Katapila kuna nani mwingine?
Yuko Bob Kisa
Ndio.
na yuko yule mtoto wangu Choki Junior
Ndio.
na vijana wengine nitakutajia siku hiyo hiyo watakao kuja.